Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu ya Mtavassy TV Online. Leo hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba na watu wake pia, leo kwenye fasiri za njozi tutamwangalia mtu ambaye ameona akivunja mkataba usingizini. Kuvunja mkataba kuna chukua fasiri nyingi, lakini leo inshallah tutagusa baadhi ya maudhui, baadhi tu ya sehemu ambazo zinaguswa na fasiri hii ya kuvunja mkataba. Kuvunja mkataba kwenye njozi, amelala mtu akaona kana kwamba amefanya makubaliano na watu ya maandikishiano, kisha yale makubaliano yule mtu asiyatendee sawa, yaani yale makubaliano yule mtu akenda kinyume nayo. Kama nilivyotanguliza kwamba kuna fasiri nyingi, lakini miongoni mwa fasiri zake pia na ambazo ni important zaidi mtu kujua, muhimu zaidi, ni kwamba mtu huyu atakuwa anabeba hukumu ya mtu mnafiki. Mtu mnafiki katika dini ametajwa kuwa ni mtu ambaye hatimizi ahadi, maana yake huvunja makubaliano. Na ndiyo hili kuvunja mkataba ni kuvunja makubaliano, maana mtu huyu atakuwa anachukua hukumu ya mnafiki. Mathalan, anaweza akawa ni mtu tariku swala, mwenye kuacha swala katika dini, anakumbushwa kwamba muda wa huu ni muda wa kufanya ibada, umekhalifu dini yako, umekwenda kinyume na ahadi yako pamoja na Mungu. Lakini si hivyo tu, inawezekana ikawa ana watu ambao kuna mambo umefanyiana, wametendeana, pia atakwenda kinyume. Mtu anaweza akalala akaona amekuja mwenye nyumba wake, kisha akaanza kumlaumu, bwana, umevunja mkataba, umefanya haya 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 haya, lakini akawa hajafanya. Sasa kwamba ile hukumu amebeba tu, lakini kwamba hakuona muda gani ameifanya. Hii pia itakuwa na maana ya mtu aliyebebeshwa lawama pasi na kustahiki, yani atakuja kulaumiwa katika jambo ambalo hajui chanzo chake. Lakini hii fasiri ya mtu mwenye kulala usingizini kisha akaona amevunja mkataba, tukamhukumu kwamba ana hukumu ya mtu muongo, mtu mnafiki, mtu ambaye amekwenda kinyume na mafundisho ya dini yake. Pia akilaumiwa kwa jambo ambalo hakuona amelifanya muda gani, hajui muda aliyolifanya, basi lawama hii itakuwa ni kulaumiwa kwa yakini akiwa macho siku zinazofuata kwa jambo ambalo yeye hajui hatima yake, jambo hajui, lakini amelaumiwa kwa jambo hilo. Hii ni fasiri ya kwanza. Lakini kuvunja mkataba kunachukua taswira nyingine endapo atavunja mkataba mtu ambaye ni mfanyaji wa ibada, yani yeye ni Muislamu ambaye anadili na ibada, lakini sasa akaona usingizini kana kwamba amevunja mkataba. Pana mambo mawili, inawezekana ikawa kuvunja mkataba huku kuna kwenda katika ibada zake, kwamba kuna jambo hakufanya sawa au kuna jambo ametenda, hukumu yake ni mtu ambaye ametoka nje ya dini, atake toba juu ya mambo aliyoyafanya na ajichunguze. Na pia inawezekana mtu akaona kwamba amevunja mkataba usingizini, lakini uvunjaji wake wa mkataba, huyu abidi unamzungumzia mtu ambaye anafanya ibada, akawa amevunja mkataba usingizini kama ilivyo ada ya kile nilichokisema, lakini inawezekana pia ikajulisha tafsiri ya kuvunja mkataba kuharibikiwa na mambo wakati wa mwisho, mambo yake kuwa yameshafika mwishoni, alafu ndiyo yakaja yakaingia dosari. Hii fasiri ni ya mbali sana katika falsafa za ufasiri wa njozi. Lakini njozi hii kwa watu wote hapa haijulishi ni Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Kuvunja mkataba kunaweza kukamfanya mtu huyu akawa miongoni mwa watu ambao ndoa yake itatetereka, yani ndoa itaingia dosari. Ukivunja mkataba usingizini, inawezekana ikawa imejulisha kusambaratika kwa ndoa, ndoa ikawa imefikia ukomo. Huku ndiko kuota kuvunja mkataba Leo inshallah tuone kwa dakika hizi chache haya ambayo tumejifundisha, na tu subscribe channel hii pamoja, tufurahi pamoja, tuwe helpful, kisha tushare na wengine ili wajifunze mambo haya inshallah. Tembelea katika fasiri nyingine ili upate kujifundisha mengi zaidi na Maalim Jafari Mtavassy inshallah. Ila liqa.